Al Amnu TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala al-mukhtari sayyidina tula al-hayati ila an yanfada al-amad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ashukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu nyumbani kwake na masahaba zake na waumini wote ambao watakayekuwa tayari kufuata mwendo mwema hadi hiyo siku ya malipo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, iokopeni hiyo siku ambayo mtakayorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kila nafsi italipwa kutokana na yale ambayo iliyoyachuma hapa duniani. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuhusia pasina kuisahau nafsi yangu, tumshe na tumuokope na tujiandae kutokana na hiyo siku ambayo tutakayerejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku nzito, ni siku ngumu kwa wale ambao watakayekuwa tayari kumwendea Allah na hali ya kuwa hawana matendo yaliyokuwa mazuri. Itakuwa ni siku nzito sana kwao. Nataka nitoe usia kwanza, nikihusia nafsi yangu na nikikuhusia wewe ambaye unanifuata na unanisikiliza kwa maneno haya yafuatayo. Wanasema wahenga au Arabu wanasema, idha wallaita umura qaumi lailatan fa'lam bi annaka ba'daha mas'ulun. Utakapokuwa wewe ni mtawala wa mambo ya watu, wewe ni msimamizi wa mambo ya watu, huenda wewe ni kiongozi umechaguliwa kutawalia mambo ya Waislamu, au wewe ni kiongozi wa mambo ya nyumbani kwako, wewe ni kiongozi kwa mke wako, wewe ni kiongozi kwa watoto wako, wewe umechaguliwa katika kutawala mambo ya Waislamu, katika kutawala mambo ya waumini. Fa'lam bi annaka ba'daha mas'ulun, hilo litambue na ulielewe kwamba kuna siku utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hicho ambacho unachokitawaliwa. Hilo ni jambo ambalo kila mwanadamu au kila Muislamu au kila kiongozi ambaye anaelewa na anatambua kwamba yeye ni msimamizi baadhi ya mambo, aelewe kwamba kuna siku ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulun, na utakapowapeleka ndugu zako makaburini, utakapochukua jeneza unaiweka kwenye mabega, unamshindikiza ndugu yako makaburini, elewa, fa'lam bi annaka ba'daha mahmulun, kuna siku ambayo na wewe utabebwa kama gisi unavyompeleka ndugu yako makaburini, kama gisi unavyochukua jeneza la ndugu yako unaliweka hapa kwenye mabega na unampeleka katika sehemu yake ya mwisho. Hilo ni lazima kwa kila binadamu aliweke akilini na alitambue kwamba kuna siku na yeye atabebwa kama gisi anavyombeba ndugu yake. Ya sahiba alqabri almunaqashi sathuhu wa la'allahu min tahtihi maghlulu. Mtu anaweza akapita sehemu pako makaburi, mtu anaweza akapita sehemu amezikwa ndugu yake, lakini sasa akaiona hii kaburi imepambwa kabisa. Ya sahiba alqabri almunaqashi sathuhu, akawa amesimama na kuanza kuyatoa haya maneno: ewe ambaye umelazwa katika kaburi hii, mbona kaburi yako imepambwa sawasawa, imepodolewa, imeeneza kondisio kabisa. Akaisifu kwa kuona gisi imejengewa kama gisi wanavyofanya wa ndugu zetu kwa kujenga makaburi yao. Lakini pamoja na hivyo, wala'allahu min tahtihi maghlulu, huenda hii kaburi ambayo unayoisifu kwamba imejengwa vizuri, huenda huku chini, huku chini anapolazwa huyu ndugu yako amefungwa minyororo, amebanwa kutokana na madhambi, kutokana na maovu aliyokuwa akiyafanya hapa duniani. Kumbe usidanganyiki au usipumbazwi kwa kuona labda kaburi yake imepambwa iko safi sawa sawa kabisa, kwa kama na huku chini iko katika hali iliyokuwa nzuri. Kumbe na kuhusia ndugu yangu, pasina kuisahau nafsi yangu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tuiokope hiyo siku ambayo tutakairejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mazuri, hakuna mema atakayoyapata kaburini atakapolazwa huyu, isipokuwa yule ambaye aliiandaa kaburi yake kwa matendo yaliyokuwa mazuri.
La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti baniha, hakuna nyumba ambayo atakayoilala ndani yake mwanadamu isipokuwa ile ambaye aliyoiandaa, ile aliyoijenga kabla hajaingia ndani yake. Na ni nyumba gani? Ni kaburi ambayo kila mtu, mimi na wewe, tutaipitia kaburi hiyo. Fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha, na ikiwa utaijenga kwa matendo yaliyokuwa mazuri na ikiwa utaiandaa kwa vitendo vilivyokuwa vizuri, basi utafurahishwa na utaona utamu wa kuishi ndani ya nyumba hiyo. Na ikiwa utaijenga kwa matendo yaliyokuwa mabaya, ukajiandaa kwa matendo yaliyokuwa mabaya, elewa kwamba utakiraishwa na utaona maovu ambayo uliandaa kwanza mwenyewe katika dunia hii, kumbe na huko ambapo utakapolazwa yote yatakukuta. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, nakuomba uwe msikilivu mzuri na uweze kufata nasaha kama vile hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Al Amnu TV.